Tuhamasishe watu SENSA, pamoja na kuwa tayari tumeshaanza, lakini kuna jambo moja ambalo nataka nipewe ufafanuzi kwamba sisi ukisikiliza kwenye vyombo vya habari unaambiwa mheshimiwa diwani ni mwenyekiti wa kamati ya SENSA ya kata, lakini mpaka hivi tunavyoongea sijawahi kuona mheshimiwa diwani anaitwa kuambiwa misingi ya SENSA, kwa maana ya kwamba semina au mafunzo yoyote. Lakini tunasikia wale ambao tumewateua tulipewa ka heshima fulani ka kwamba wewe kwa sababu mwenyekiti uteue watu wanne kwenda kufanya kufanyisha interview wale ambao wako kwenye mafunzo sasa hivi. Sasa unashangaa kwamba mwenyekiti unakuwa haujapewa uelewa wowote wa SENSA ikoje, inatakiwa kuweje, halafu wale wajumbe wako ndio wanapata semina. Sasa si wewe mwenyekiti utaongozaje? Nipewe mwongozo sasa kwamba hilo limekaaje.
Sasa kama wabunge tunaweza tukapata semina 1 mpaka 3 mpaka 5, alafu sisi ndio wahusika namba moja kwenda kwa wananchi, kwenda kuhamasisha SENSA. Nasikitika, nimekuwa hapa mimi toka tumemaliza bunge tarehe 30, sijaona bunge nani madiwani kama bunge la halmashauri wanaitwa kuja kuseminishwa kujua SENSA, na wao wanatakiwa wakafanya mikutano kwenda kwenye maeneo yao ya kata zao ili kuhamasisha SENSA. Tumepitisha bajeti kubwa ya bilioni 400, na katika mchanganuo wake wa bilioni 400 unaonyesha zile pesa zinavyoshuka kutoka TAMISEMI, kutoka serikali kuu TAMISEMI mpaka kwenye ofisi zetu za mikoa, wilaya na mpaka chini. Lakini pia SENSA kwenye bajeti ile ilionyesha wakufunzi wa SENSA zaidi ya 400 kwamba watakuwa Iringa kwa bajeti hii. Sasa nachosikitika mkurugenzi, sisi Sengerema hawa waheshimiwa madiwani kama wenye viti wa kamati za maendeleo za kata, vipi wasipate semina? Lakini la pili, wakuu wa idara, hawa wakuu wa idara unaowaona walioko hapa, hata kama hawakuchaguliwa kwenda kwenye shughuli ya SENSA, na wao wana haki ya kuseminishwa SENSA. Sasa hii mkurugenzi, uje utueleze kwa nini madiwani hatuseminishi SENSA, lakini wakuu wa idara hawa walioko hapa na wao hawahusiki katika kujua habari za SENSA. Lakini la tatu, kwenye SENSA umetutengea kiasi gani Mheshimiwa Mkurugenzi, sisi madiwani kwa ajili ya kwenda kufanya mikutano ya kuhamasisha SENSA kwenye kata zetu? Unakuta diwani mmoja anavyo vijiji vitano na anatakiwa aende kwenye hivyo vijiji. Vijiji vingine viko ndani ya ziwa, ataendaje akafanye mikutano hiyo? Diwani hana chochote. Sasa hili tunataka tupate majibu mazuri.
Lakini wao wametoka hapa hawajui mbele wala nyuma jinsi SENSA itaendaje, wakati wao ni watawala kwenye maeneo yao. Sasa mheshimiwa diwani ni wenyeviti wa kamati ya SENSA ya kata tunavyosikia, na wenyeviti wa SENSA vijiji nao ni wenyeviti wa kamati za SENSA kwenye vijiji vyao, lakini bado maelekezo hayajatolewa kwa mkurugenzi na mtu anayeshughulikia swala la SENSA hii. Hebu tupewe ufafanuzi wa kina ili kusudi sasa wajumbe hawa watakapokuwa wameondoka hapa wakajua kwamba mimi kama mwenyekiti wa kamati ya SENSA ya kata wajibu wangu ni nini. Mkurugenzi.
Nijibu maswali yaliyoulizwa na wajumbe kama ifuatavyo. Nikianza na swala la SENSA. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la SENSA, kwanza bajeti ya SENSA mpaka sasa bado hatujaletewa, kwa sababu SENSA tunaletewa bajeti kutoka makao makuu. Sasa wao walituelekeza tuendeshe hatua za SENSA, na hata hiki kinachofanyika sasa hivi walishaitwa wataalamu wakajifunze huko, lakini bajeti yao wao wanalipa, wamewaleta Ni watu wao kule wamelipa kwa utaratibu wao, maana wiki zilizopita walikuwa wako waratibu elimu kata wa mikoa wa halmashauri zote walikuwa pale Mwanza. Sisi tuliletewa tu barua ya kwamba wanahitajika kwenda kule, lakini bajeti yao sisi hatukuelekezwa. Lakini pia hata bajeti ya halmashauri inayohusu SENSA mpaka sasa bado hatujaletewa, tunasubiri na ile miongozo ya namna gani waheshimiwa madiwani watahusishwa bado wao hawajatuletea. Lakini miongozo ambayo walituletea ni ile ya awali kwamba mheshimiwa diwani atakuwa ndio yuko kwenye ile kamati ya SENSA ya kata, na walitupa maelekezo mpaka tukawaelekea waheshimiwa kwamba tumeelekezwa kwamba wao watuteulie watu wanne kwenye kila kata yao, na nashukuru walifanya hivyo. Kwa hiyo kila tunacholetewa na sisi tunakipeleka kama tulivyoletewa. Kwa hiyo mheshimiwa, swala la bajeti mpaka sasa bado.
Huwezi kupewa cheo bila kupewa mafunzo. Hata jana mmeona wakuu wa mikoa wamemaliza kuapishwa na kuambiwa wanaenda kuingia kwenye nini? Kwenye semina. Leo asubuhi sisi tunaongea nao wakuu wa mikoa wako kwenye semina leo. Sasa huwezi ukamwacha mwenyekiti wa maendeleo ya kata ukasema yeye ndio msimamizi wa SENSA, alafu hajui chochote kuhusu SENSA. Hata kama mkurugenzi hujapokea, ni vitu ambavyo mkurugenzi uombe maelekezo sasa kwamba utawapaje SENSA hawa watu, utawapaje mafunzo. Lakini wewe una wakuu wa idara wako hapa. Hawa wakuu wa idara hawa wanalea hizi kata. Mimi ninavyojua kwamba kila mkuu wa idara ana kata anayolea. Huyo mkuu wa idara atakuwa hana knowledge ya SENSA, hata kikao cha siku moja cha kufundishwa. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, labda naomba tu nitoke hapa nje niongee mimi na mkurugenzi wa SENSA nchini Dr. Chua sasa hivi niweze kupata majibu hapa,
Mheshimiwa
kama unaniruhusu mwenyekiti.
Mbunge.